Njali.
Young Africans, Young Africans, Young Africans.
Umewaita mara tatu.
Umeiona?
Rudia kwanza, umewaita mara tatu hapo.
Young Africans, Young Africans, Young Africans. Steven Mapunda Garincha. Bwana, nini hasa ambacho wewe macho yako yameona vyema kwenye Yanga hii ambayo inaonekana kuwa bora, japokuwa Salamba anakuambia mbali na ubora ambao Yanga ameuonyesha, lakini bado Yanga hii haijajipata?
Yeah, of course, mimi nimeiona Young Africans, nimeiona Young Africans, nimeiona ilivyokuwa inacheza na katika mchezo wa leo ambao wameweza kuonyesha ni kitu ambacho kimeweza kunifurahisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia maingizo ambayo yameingia katika kikosi cha Young Africans unaona kabisa kwamba kwa kipindi hiki kuna mafanikio makubwa ambayo wameyapata katika kikosi ukilinganisha na msimu uliomalizika. Tunaona Albert Kangwanda, tunamuona Zakwen, tunamuona Peter Shalulile wakiwa wachezaji ambao wanaaminiwa. Ukimwangalia Sheikh Ibrahima naye pia ni mchezaji ambaye anaaminiwa ambaye ameweza kuanza, tofauti na msimu uliomalizika tulikuwa tunaona maingizo kama ya kina Musa Balla Conte, wakina Celestine Kuwa, ukiangalia kina Lassine Kouma, ni watu ambao hawakuwa wakipata nafasi ya kucheza moja kwa moja, lakini unakuja kuona kwenye maingizo mapya wamekuja kupata na kwenda kuleta kitu ambacho ni cha tofauti. Na pia ukija kuangalia aina magoli ambayo yanafungwa, tunaona kabisa kama sio pass saidizi kutoka kwa mchezaji mgeni, basi inaweza kawa kwa mchezaji mwenyeji dhidi ya mchezaji mgeni. Unakuja kuona combination inakwenda kumatch vizuri kabisa, na pia namba zao za kiwiano kwenye kutoa percentage uwanjani zinakuwa ni kubwa sana. Ukimwangalia mtu kama Chadrack Boka anacheza mechi mbili za kiushindani. Mechi ya kwanza dhidi ya Simba anatoa pasi saidizi anafunga. Mechi ya pili anakuja kucheza ya kufungua msimu dhidi ya Namungo, yeye anakwenda kufunga. Kwa hiyo ukija kuangalia viwango vya ufanisi ni vya asilimia 100. Amecheza mechi mbili, amehusika kwenye magoli mawili. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba anakuwa na namba nzuri zaidi. Lakini ukija kumwangalia Peter Shalulile unakuja kuona anacheza mechi mbili, anahusika, anatoa goli moja. Unakuja kuona kabisa kwamba huyu anakuwa na viwango vya ufanisi vya asilimia 50. Kadhalika pia kuja kumwangalia Maxi Mpia Nzengeli, amecheza mechi mbili, namna ambavyo amecheza kwenye mechi ya kwanza amekuwa na uhai zaidi kwenye timu pale ambapo timu inaelekea kupoteza umakini, Max anaonekana yuko uwanjani anacheza kama namba 10, baadaye unamuona kama namba 7, lakini pia wakati mwingine unakuja kumuona akicheza kama namba 8, wakati mwingine namba 6. Kwa hiyo anacheza katika eneo kubwa la kiwanja, na hata walio watu wa tuzo kuja kumpa kuwa mchezaji bora wa mchezo haikuwa bahati mbaya, ni mchezaji ambaye amecheza katika maeneo mengi na maeneo makubwa. Tunakuja kuona goli ambalo lilikataliwa la Peter Shalulile kwa maana kwamba ilikuwa ni offside, ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye ile pre assist alikuwa ameitoa yeye na ikaonekana kwamba ni offside, lakini haikuwa imemkata moto. Baadaye yeye mwenyewe akaja akaamua na kuweza kufunga katika umbali mrefu. Mudathiri anaingia kutokea sabu, anasababisha goli la kwanza, lakini pia yeye mwenyewe anakwenda kutoa pasi saidizi kwenye goli la pili ambayo analifunga Maxi Mpia Nzengeli. Kwa kuna namba za kiuwiano kwa mchezaji na mchezaji ambayo imetengenezwa katika timu ya Young Africans. Lakini kitu ambacho ninakiona katika eneo la kiufundi la Young Africans, bado combination haijatengenezwa vizuri, na mwalimu ameligundua hilo, na ndio maana unakuta katika aina ya kikosi ambacho anakipanga ni kikosi ambacho anataka aendelee kutengeneza balance, wakati huo akitegemea backbone ya timu ya misimu mitatu iliyocheza Young Africans bila kuivuruga, wakati huo akiwa anaingiza wachezaji kidogo kidogo, wale wachezaji wapya kuweza kutengeneza balance ya timu na kuweza kuweka uzoefu na kuweza kuzoeana vizuri. Kwa hiyo endapo pale wakija kuamua kwamba sasa timu yetu inakuwa ni aina hii, Young Africans itakuwa ni timu ambayo ya kutisha sana na inaweza kuwa na vilio vingi sana huko mbele ya safari, bwana Cisco.
Bana, mimi nataka pia nisikie kutoka kwako Stephen Mapunda Garincha, baada ya kutazama dakika hizi 90, unafikiri nani alikuwa man of the match kwa upande huu wa leo? Maana mchezo uliopita nafikiri aliimbwa sana nani kama unakumbuka? Yanga dhidi ya Simba.
Ya, Albert Kangwanda aliimbwa.
Aliimbwa sana eh.
E, aliimbwa vizuri.
Mchezo huu wa leo nani anastahili kuwa man of the match?
Mchezo wa leo bila shaka yoyote Maxi Mpia Nzengeli anastahili kuwa man of the match kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini kwa mchezaji chipukizi moja kwa moja utakwenda kwa Abdulnasri Mohamed Casemiro, unaweza kusema kwamba huyu anastahili kuwa man of the match kwa maana kwamba kwa eneo la chipukizi, lakini katika mechi in general Maxi Mpia Nzengeli Amestahili kuwa man of the match, na nafikiri hata kamati ya tuzo itakuwa imetenda sahihi kabisa kuweza kumpatia kuwa man of the match kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Tunamuona ni kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anahusika kwenye maeneo mengi, katika maeneo ya kublock mipira, katika maeneo ya kuweza kufunga. Ukiangalia amepiga mipira ya uelekeo wa golini mara tatu, moja imekuwa goli. Ameweza kutoa pasi za hatari mara nne, moja imeweza kuzalia goli ambayo liliweza kukataliwa. Lakini pia ukija kuangalia katika block zake ambazo ameweza kuzifanya, amefanya block za hatari nne ambazo hakuna kiungo yoyote wa Young Africans ambaye ameweza kufanya kitu kama hicho. Na ukiangalia kiulinzi, yeye alikuwa akicheza mbele ya viungo wawili, kwa maana ya kwamba Abdulnasir Mohamed pamoja na Duke Oga Abuya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili anaingia Mudathiri, alikuwa anza mbele yao, lakini unakuja kumuona akihusika maeneo mengi ya kuzuia, azifu kwamba yeye alikuwa anza kama kiungo wa chini. Kwa hiyo unakuja kumuona kwamba bado kocha ameendelea kumstudy Maxi Mpia Nzengeli na akagundua kwamba huyu kama nikimpa nafasi ya kuweza kufanya vurugu katika eneo la kiwanja itakuwa inaweza kumpa msaada zaidi, na ameweza kufanya hivyo na ameweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia Maxi Mpia Nzengeli alistahili kuwa man of the match, nakupa big yes kwamba alikuwa anastahili kuwa man of the match na alichokifanya kimeweza kuonekana ndani ya kiwanja, even kufunga pia.
Mwalimu Juma Mgunda Boli Tembee, unafikiri mawazo na mbinu zake zilikwenda kufeli wapi? Kwa sababu kwenye kipindi cha kwanza inaonekana alikuwa bora kweli kweli kuidhibiti Young Africans, lakini kipindi cha pili shughuli kama vile imeharibika. Unadhani plani ya pili, kwa maana kwenye kipindi cha pili wapi alikuwa dhaifu kwenye mbinu mwalimu Mgunda mpaka anakwenda kupoteza mchezo huu kwa kipindi cha pili mabao 3?
Of course ukimwangalia yeye ali opt kucheza low block kwamba tuwaache wao wacheze mpira, sisi tubaki nafasi yetu ya kuweza kulinda nafasi. Kwa maana kwamba Yanga walikuwa kila wakisogea katika eneo la mwisho walikuwa na namba kubwa sana eneo la kuzuia. Young Africans wakawa wamegundua hilo, na ndio maana ukija kuangalia walichokuwa wanahitaji Young Africans kuweza kupata viungo ambao wanaweza wakapiga pasi fupi nyingi katika eneo la timu pinzani, na ndio maana mabadiliko yakaja kufanyika kuweza kumtoa Casemiro na kumuingiza Mudathiri. Na ukiangalia hatari ilianza kutengenezwa kuanzia hapo kwamba walikuwa wanaweza kupiga pasi fupi kwa kusogeleana na kuweza kuingia katika eneo la boksi mara nyingi zaidi. Toka ingia Mudathiri waliingia mara tatu. Katika hizo mara tatu mara moja likawa goli lilikataliwa, lakini baadaye walipokuja kuingia mara ya nne ikaonekana kwamba hapa sasa huwezi kuzuia chochote, wakaweza kupata goli. Angalia goli la kwanza build up ambayo inakwenda kutengenezwa, Young Africans wameongoza kupata kona, wamepata kona takriban kona saba katika dakika za kuchezwa, na katika kona hizo saba, kona ya sita ndio imekwenda kuzalisha goli, na kona zote walikuwa wakipiga mipira mirefu, lakini kona hii wamekwenda kuamua kupiga kona fupi ambayo walikuwepo Zakwani pamoja na Albert Kangwanda. Ile kona fupi inapigwa, anakwenda kwa Zakwani, Zakwani anapiga cross inapita, Peter Shalulile anahusika kwenye kumwadaa golikipa, mpira unapita unakwenda moja kwa moja kwa Shedrack Kiboka, Shedrack Kiboka anakwenda anafunga. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba alichofanikiwa mwalimu Manqoba Ngwiti ni kuhakikisha kwamba yeye anakuwa sehemu ya kuweza kuleta doti za tofauti katika eneo la mwisho ili kuweza kumchanganya Juma Mgunda, na Juma Mgunda aliweza kuingia katika faili la Manqoba kwa kutofanya mabadiliko mapema, kwa maana ya kwamba baada ya kufanya mabadiliko yale ya kumuingiza Mudathiri, nilitegemea kwamba mabadiliko ya kuingia wakina Juma yangekuwa mapema zaidi na kumbadilisha Masawe mapema zaidi, lakini kadiri alivyokuwa amechelewa ndivyo ambavyo ilivyokuwa na hatari zaidi. Lakini pia unakwenda kuona accuracy striking aliyoifanya Maxi Mpia Nzengeli ya kupiga umbali mrefu katika usahihi wa kwenda mpira ambao unaburuzika chini na kuwa kwenye kasi ile ile na kuweza kufanikiwa kuweza kufunga imekuwa ni bora sana. Lakini pia kosa ambalo limefanyika kwa beki Magingi wa Namungo na kwenda kumpa Peter Shalulile kuweza kufunga, kwa mtu mwingine unaweza kusema kwamba limekuwa goli jepesi sana, lakini jibu sahihi ni kwamba wanasema kwamba mchezaji mzuri ni yule mchezaji ambaye anaweza akamuonyesha mtazamaji kwamba mpira ni kazi rahisi kuliko kazi yoyote ile, na ndio mchezaji mpira mzuri anaweza kuwa. Peter Shalulile aliweza kukimbia katika maeneo kwa usahihi na Magingi anakwenda ku delay katika kublock mpira. Peter Shalulile anapita, anatachi mara mbili, anapiga kwenye nafasi na kuweza kufunga. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba Mgunda alipokuja kuzidiwa Ni mbinu za mwalimu Manqoba baada ya kwamba mwanzoni kuwa magumu, lakini baadaye ukubwa wa wachezaji waliokuwa Young Africans katika maeneo yote ambayo wameyafunga ni maeneo ya kuweza kutumia nafasi na hatimaye kuweza kuandika doti ambazo zimeweza kuleta mabadiliko makubwa sana ya scoreboard, bwana Cisco.
Na Steven Mapunda Garincha, unadhani pia mwalimu Manqoba wapi kwa sasa anaendelea kuimarika zaidi ukitazama kikosi chake namna ambavyo pia anacheza?
Of course nikimwangalia katika eneo la ushambuliaji naona linazidi kuimarika vizuri. Shida kubwa iliyopo ni katika eneo la katikati la kiungo. Kumekuwa na tabu bado pattern hazijakaa vizuri, lakini ukiangalia katika eneo la mwisho limekuwa ni zuri zaidi, lakini pia umakini zaidi unatakiwa uongezeke katika center back, kwa maana ya kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca inatakiwa maelewano yawe makubwa zaidi, kwa sababu inaweza ikaleta hatari kubwa sana pale ambapo unakuja kukutana na timu ambayo ni intensity kubwa, na kama maelewano yakiwa ya namna ile, inawezekana ikaja kuwavuruga kwa upande wao, kwa sababu ukiangalia hata aina goli ambao wameweza kufungwa ni goli ambalo ukiangalia Namungo alikuwa wanapush zaidi kwenda upande wao, lakini ule umakini upande wa kuzuia wa Young Africans unaonekana awareness ilikuwa ndogo, na mpaka inakuja kuonekana kabisa kwamba goalkeeper anaonekana kwa urahisi na kwenda kuruhusu goli ambalo wameweza kufungwa Young Africans. Kwa hiyo kitu ambacho Young Africans wanaimarika eneo la ushambuliaji inaonekana likiwa eneo la hatari zaidi, lakini pia eneo la kuzuia upande wa Young Africans wanatakiwa kuongeza umakini mkubwa ili kuweza kuleta ile ngome ambayo ishazoeleka Young Africans kwamba wamekuwa wagumu kwenye kuruhusu magoli, lakini pia ndio defense ambayo inaruhusu magoli machache kuliko timu yoyote ile, bwana Cisco.
E bana, sawa, mimi nikushukuru sana na nikupongeze kwa uchambuzi mzuri. Nadhani tukutane tena muda na wakati mwingine. Yanga ndio hivyo anaendelea kugawa kugawa dozi na kipigo juu ya kipigo. Sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.